Hapa nipo katika dimba la Fountain Gate Arena, ndipo ambapo mchezo wa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara umeweza kuchezwa hapa, na mchezo huu umehusisha Baobab Queens ambao walikuwa ni wenyeji katika mchezo huu dhidi ya Ruvuma Queens, na matokeo ni kwamba Baobab Queens ambao wametumia uwanja huu badala ya uwanja wa Jamhuri ambao umekuwa na matumizi mengine siku ya leo, hivyo wao wamepoteza
Kwa goli 2-0.
mbele ya Ruvuma Queens. Mara baada ya mchezo huu tumezungumza na makocha wa pande zote mbili hapa, wanatueleza kuhusiana na mchezo huu na wanajipanga vipi katika michezo ambayo inafuata.
Mimi naitwa Mohamed Adam Mwamba. Sio mafanikio ni kujipanga.
Baada ya mchezo mmoja maana unafuata mchezo mwingine. Tumepoteza leo, tunatakiwa tujipange, tukacheze mchezo unaofuata tupate matokeo. Lengo tunaenda kurekebisha makosa yaliyokuwa leo. Moja tu kwamba wazazi wa hapa mkoani Dodoma wawaruhusu watoto wao wajiunge kwenye hizi timu zetu ili waweze kuwa na watoto wengi ambao wanacheza mpira. Ukiangalia watoto wengi sana, ukichukulia timu yetu hii ya Baobab Queens, ukichukulia timu ya Fountain Gate, wachezaji wengi wanatoka nje ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hilo nalo nilitamani sana kama kiongozi angeweza kuwaambia wazazi na wananchi wa Dodoma kwa ujumla.
Soka la wanawake linahitaji kupewa kipaumbele hivi sasa kwa sababu tayari tumeona mashabiki wakiwa wanajitokeza kuweza kushuhudia michezo hii, lakini hamasa pia inazidi kuongezeka. Hivyo ni jukumu la wadau pamoja na serikali kuhakikisha kwamba wanaipa kipaumbele michezo hii na soka la wanawake kwa ujumla ambalo limeanza kushika hatamu hivi sasa nchini Tanzania. Naitwa Emmanuel Chazi kutoka moja kwa moja katika dimba la Fountain Gate Arena jijini Dodoma. Sina la ziada, tukutane kwa taarifa nyingine zaidi. Endelea kufuatilia Uhondo TV, usisahau kulike, kucomment na kushare, lakini pia usisahau kusubscribe Uhondo TV.